Karibu channel yako ya Msafi Media. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha itatokea alama ya kengele uibonyeze.
Eh bwana, ikiwa ni time nyingine tena umechukua kutusikiza pia channel yako ya Msafi Media. Pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambayo liko chini ya video yako hii ambayo ina maandishi mekundu, kisha tokea alama ya kengele bonyeza ili uweze kupata update ya video ambayo yatakuwa yakizidi kutrend mtandaoni kila day, kila zieni, yani kila siku, yani mambo ambayo yanatrend, basi Msafi Media nakusogezea kwa karibu kabisa kupitia channel yako hii ya Msafi Media. Eh bwana, bana kata story ambayo sasa hivi na make line sasa hivi ni kwamba ni kuhusiana na yule manager wa Diamond Platnumz, namzungumzia Sallam SK yule. Bwana, juu jana Harmonize alikuwa ana party ambayo alifanya. Ile party ilifanyika kwa muda mrefu sana, yani mpaka saa 7. Ile party itakiwa ifanyike mpaka asubuhi. Sasa bwana Diamond Platnumz Simba akamtuma meneja yake Sallam SK. Sasa hapo haijulikani kwamba alimtuma kwa ajili ya nini. Sasa Sallam SK alipofika pale vile katika ile party, basi alivyoingia tu pale ndani ilikuwa ni mida ya saa 7 usiku hivi. Alivyoingia tu pale ile ndani Sallam SK, basi timu yani Konde Boy akatoka na timu yake yote, wakaamua kuondoka, yani kama ni ile staki shobo, yani ni kama vile. Sasa haijulikani kwamba Harmonize kwa nini aliondoka pale vile, kwamba alimwogopa Sallam SK labda, au ni ile staki shobo na WCB Wasafi yani. Team Konde Boy mmeweza mnajua, labda mnifafanulie labda kwa nini Harmonize aliondoka pale vile kwenye ile wakati ile party ilitakiwa ifanyike kwa ile kuanzia ile ilivyoanza mpaka asubuhi ile party, lakini saa 7 ile ya usiku Sallam SK alivyoingia pale vile, basi Harmonize akaamua kuondoka ghafla tu, hata kumpa mkono salamu nini, hakutaka shobo kabisa. Sasa hapo sasa ikawa imezua tafaruki fulani hivi kwamba vipi Harmonize kwa nini aliamua kuondoka, yani ndio kama hivyo. Sasa sijui team W, yani team Konde Boy labda mlikuwa mna maana gani? Ni kama hivyo ndio kitu ambacho sasa hivi kina make line mtandaoni, na mimi Msafi Media nikaona bado nisikuache nyuma, nizidi kusogezea zile update za video ambazo zipo mtandaoni. Kwa hiyo pia nikukumbushe, ikiwa ndio kwanza wewe ndio msikilizaji wangu mpya wa Msafi Media, basi pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako ambayo ina maandishi mekundu, afu kisha alama ya kengele bonyeza ili uzidi kupata ma update ya video ambayo itazidi kutrend kila siku mtandaoni kupitia channel yako ya Msafi Media. Pia nipende kutoa shukrani kwa wale ambao walinisupport tokea 2019 mpaka sasa 2020. Na kama na wewe ni mgeni, basi pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako ambayo ina maandishi mekundu, afu kisha alama ya kengele ibonyeza ili kala alilembi wala alichukui time yoyote ile, ili uweze kupata ule udaku ambao unazidi kutrend kila siku kupitia yako ya Msafi Media.